E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii taarifa kwamba Rita kwa sasa anatoka na bilionea Mawenzi Cosmetics, jamaa ambaye anajihusisha na biashara za cosmetics. Sasa Maimartha bwana ameweza kuibuka na hiyo taarifa na kudai kwamba kwa Rita sasa hivi ana pesa chafu kwa sababu ndo hivyo anatoka na Mawenzi. Lakini pia Maimartha ameenda mbali zaidi akasema Rita sasa hivi yuko na mipango ya kujenga nyumba yake, mambo ya makodi kodi ndo hivyo kashayavuka kwa sababu sasa hivi ako na pesa. Sasa Maimartha ameweza kuwapigia wote Mawenzi pamoja na Rita simu na mazungumzo yao yalikuwa ni haya hapa.
Jamani, Rita ameupoa bonge la baba, unaambiwa tajiri kutoka Mpanda huko, unaambiwa mwenyewe hazungumzi maneno, anamwaga hela. Rita mnaumjua nyinyi, sio Rita wa sasa hivi. Mashallah jamani, Rita ameupoa bonge la baba, unaambiwa tajiri kutoka Mpanda huko, na unaambiwa huyu tajiri anajihusisha na mambo ya madini, mambo ya kuuza vipodozi, mambo ya kumbi za starehe, yaani ni multibillionaire. Nakwambia aongei na Rita kwa maneno, anaongea na Rita kwa vitendo. Ukisikia tia hela, tia hela. Mama sasampa sasampa, we sasampa sikwambie mtu, pesa ndio sabuni ya roho. Wacha nimtafute Rita, nimtafute na huyu Mawenzi, waniambie wana mikakati gani.
Inatumika kwa sasa.
Eh, eh.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number.
Sijui anaongea na Rita huyu. Halo, bilionea Mawenzi. Ah, tajiri, naambiwa unamiliki Rita asubuhi mpaka asubuhi tena. Hongera.
Rita ndo nani?
Ah, tajiri. Rita ni mmoja tu. Rita wetu huku ndio huyo huyo Rita wako wewe. Hongera.
Kwanza naongea na nani?
Mi naitwa Maimartha Jesse, mtangazaji. Bilionea Mawenzi. Ah, ah. Eh. Msalimie Rita, pigia Miss Rita aniambie kwa upande wake mikakati yao ni vipi? Hmm? Ah. Rita ana hela ndefu jamani. Ukute uko aliko ananunua nyumba.
Kwa sasa.
Rita hataki hata kupokea namba yangu jamani. Rita, wenda nitakupa ushauri ununue nyumba maeneo gani. Najua una hela sasa hivi, usije ukachagua nyumba maeneo yenye maji, mvua ikinyesha nyumba inajaa maji. Na alivyo mzuri pesa inampendeza mtu bwana. Kila mtu akiona pesa lazima apendeze jamani. O mwaka usiishe, ubaki hapa hapa, kila mtu apokee baraka zake.
Kama ambavyo tunataka kuangalia. Huyu akaja akasema kwamba ila wewe Maimartha. Huyu akaja akasema aolewe sasa. Huyu akasema kwamba hivi namba unapataga wapi Maimartha? Sasa kwamba ila nyie huyu kweli lazima awe ya, kwamba ila kweli sauti ya huyu baba lazima awe na sasampa. Huyu akaja akasema bonge la baba. Huyu akaja akasema kwamba pesa za mazao naona alikuwa amekamia, sio madini huyu. Anaonekana tu alitafuta hela kwa uchungu, aja deti na mastaa. Huyu akaja akasema kwamba mwanasheria wa Damai haamini anachofanya mteja wake. Anyway, ubarikiwe bwana Damai, unafanya maisha yetu yawe ya furaha muda wote. Peji yako ina umuhimu sana, unapunguza kisukari na msongo wa mawazo kwetu. Mambo kwa ushahidi. Huyu akaja akasema kwamba sasa msimwaribie mwenzenu Rita wa Diamond kivipi sasa? Watanzania acheni ubinafsi, msimwaribie mwenzenu eti Rita wa Diamond. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kuwa Yani inabidi tu mtu ucheke jamani. Hivi Maimartha namba huo unazitoa wapi? Anasema mimi nipo na wewe mpaka wakupige. Huyu anasema kwamba he, watu wa Mpanda tumefikiwa. Huyu akaja akasema kuwa kula kashata. Okay, matangazo. Mwingine anasema kwamba kwetu hatuna masihara na waume zetu. Katavi tunapiga kichatu. So huyu hapa anasema kuwa Katavi hawana masihara na waume zao. Sema kwamba wao ni kuroga tu mtu na kuwa kichaa. Huyu akaja akasema kwamba ajauza ng'ombe kweli huyu. Huyu akasema pia kwamba afungue biashara hata akiachwa abaki na cha kuanzia. Huyu akasema pia kwamba utatupiwa jini wewe. Haya, kwa sababu kwamba Mpanda Mbeya au nchi mpya hiyo. Huyu akasema pia kwamba tuko na wewe mpaka usutwe mwanetu. Anasema Rita wetu ndio Rita wako wewe. Mambo Rita ndo nani? Huyu akaja akasema pia kwamba analima mpunga huyo. Huyu akasema kwamba kwani Mpanda kuna shida gani? Kama ni mkulima ana mapesa yake ni bora kuliko wauza sura, tena hao ndio wanaume. Huyu akasema pia kwamba afadhali mimi nimefurahi sana, hongera zake. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema nao atukuamini kama Nifa kaja kukumbua hapa, hapana. Rudia tena story. Huyu akasema pia kwamba baba mwenyewe huyo kwamba baba mwenyewe huyo wa nyumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba leo useme sanamu lako tukalijenge wapi dada Mai? Maana unachungulia mpaka mambo 2027. Mwingine anasema, anasemaje huyo? Anasema ndo kwamba ndo amjengee fursa isimpite. Kwamba ndo amjengee fursa isimpite. Okay. Yakasa kwamba umkome Mawenzi ana mke wake wametoka naye mbali, walianza wakulima wote huku kijijini na kurudia tena, umkome ana mke mzuri tena mpole. Huyu akaja akasema kwamba anamwagiwa hela nyota nayo ndiyo inachukuliwa, anakuja kuachwa shua wakati kodi imekaribia na nyota imeshasepa, umaskini nao pu. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe roho haikuumi. Anasema kwamba nasemaje, sie wampanda mbona hatumjui tajiri mwenyewe, ila mitandao. Huyu akaja akasema kwamba unataka king'ang'a akachekelee chooni. Huyu akasema kwamba jamani jamani, mtakuja kuharibu ndoa za watu, hivi hamjui kama ni mme wa mtu huyu au ndo mnajichetua kwamba kuna mtu ambaye hachiti, maskini bora wetu kaingia pabaya, kwamba bosi wetu kaingia pabaya. Huyu akaja akasema kwamba huyu Maimartha anakuaga na taarifa za uongo sana, na mkubali mimi dada wa taifa.